Habari za leo. Kwa mawazo yangu mimi nilidhani kwamba ingekuwa busara sana kwa hawa M23, wao wanasema M23. Kwa mawazo yangu nilifikiri kwamba ingekuwa busara kwao kama wangekubali kwenda kwenye huo mkutano kule Angola, tuma ujumbe wao wa viongozi wao kama wanavyoelewa, lakini mwakilishi akawepo kule kwenye huo mkutano. Nadhani ingekuwa busara kwao, lakini pia natafakari pia kwamba hawa M23 pia sio vichaa, yaani sio kwamba ni watu ambao ni vichaa. Nafikiri hivi mimi kwa mawazo yangu, siwafahamu kwa sura zao au nini, lakini nafikiri kwamba sio watu ambao ni vichaa. Nataka niseme nini? Kukataa kwao kwenda kule kwenye huo mkutano Angola kule, inawezekana kwamba wana hoja, inawezekana kwamba wana hoja. Sasa narudi nyuma pia najiuliza kama wana hoja na wakakataa kwenda kwenye kikao ili waizungumzie hiyo hoja, shida yao itaishaje? Wanalolitaka watalipataje? Lakini mimi nasema kwamba inawezekana wana hoja, lakini sasa hoja bila kuiweka mezani mkazungumza, basi unaweza kuonekana wewe ni mkorofi, unaweza kuonekana wewe ndiye nini, ndiye mkorofi, ndiye mchokozi, ndiye mwenye vurugu na vitu vya namna hiyo. Kumbe ulikuwa na hoja ya msingi ambayo inawezekana kama ungeweka mezani watu wangeielewa, ingeeleweka katika mataifa. Kwa hiyo nadhani kwamba walipaswa kufanya hivyo. Kwa mawazo yangu na kwa akili zangu, nadhani walipaswa kufanya hivyo. Sasa kwa vile hawakuweza kwenda kule, lipi linafanyika sasa? Lipi linafanyika? Maana yake sasa basi vita inaendelea. Maana yake sasa basi vita inaendelea, sababu sasa hakuna nini? Hakuna njia ya mazungumzo iliyofanyika. Hakuna njia ya mazungumzo iliyofanyika. Sasa la kujiuliza ni je, wamekataa kule wasiende kwa makusudi, wakijua kwamba yale mazungumzo yatasababisha suluhu, au wamekataa kwenda kule wakijua kwamba labda hawatapatiwa haki yao kule? Hivyo ndivyo ninavyotafakari mimi mwenyewe. Lakini kama ni watu ambao wanahitaji suluhu, kwamba haki yao ipatikane, kama kuna haki yao ya msingi wanahitaji ipatikane, nadhani walipaswa kwenda kule. Na mimi nadhani sasa Umoja wa Afrika, Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika, nadhani wanaliona, wanayaona, ndio imani yangu hiyo. Wanaliona, wanayaona haya. Bila shaka kuna vitu wanavifikiria kuvifanya. Kuna vitu wanafikiria kuvifanya. Imani yangu ni hiyo. Lakini nilichotaka kusema ni kwamba hawa watu M23 sio vichaa kwamba wanagombana tu bila sababu. Inawezekana iko sababu. Inawezekana iko sababu aidha ya msingi au sio ya msingi, lakini sababu ikawepo ambayo kama wangekubali kwenda kwenye kikao wakazungumza, kuweka wazi mambo yao, basi bila shaka labda wangepatiwa haki yao kwa njia moja au nyingine. Unajua sisi tuna msemo fulani katika kabila fulani kwamba mtoto mwenye tabia ya kulialia mara kwa mara, mtoto mwenye tabia ya kulialia mara kwa mara, ikitokea kwa sababu mazoea yake ya kulialia tu, hata bila sababu analia analia analia. Kwa hiyo ikitokea akalia, hata pale ambapo atakuwa na sababu, atakuwa na sababu. Kwa mfano, amechomwa kamti, ameumia, amejikwaa hivi na hivi, akalia. Kuja kumwamini kwamba huyu mtoto ana tatizo inaleta maswali, kwa sababu mlizoea analialia mara kwa mara, kumbe leo hii analia kwa sababu amepata shida. Sasa nasema huo msemo kwa maana gani? Kwa sababu M23 wameeleweka hivyo, wameeleweka hivyo. Oh, M23 ni watu wa vita, ni watu wa fujo, ni watu wa hivi. Lakini mimi najua wale ni wanadamu, wanadamu kabisa, na miongoni mwao pia wanamwamini Mungu, wanamwamini Mungu kabisa, hiyo najua. Sasa kama dunia itaendelea kuwaona kwamba hawa watu ndio wenye shida, oh, nyuma yao wanawafadhili fulani fulani, inawezekana labda haki yao ikapotea kwa kuzoea, kwa kukariri kwamba hawa waga wana shida, waga wana tatizo, waga wako hivi na hivi. Kumbe mara hii inawezekana walikuwa na nini? Walikuwa na sababu ya msingi. Hata kama wanasema nyuma yao kuna mtu fulani anayewafadhili, huyo mtu anayewafadhili hana sababu kweli? Hana sababu ya kufadhili kundi hicho kweli? Yeye ndiye fyatu, ndiye mweu. Nadhani kuna haja ya kutokuhukumu kwa haraka sana mambo haya, kutokuhukumu kwa haraka sana mambo haya. Ndio maana waga nasema kwamba hii vita ya Kongo watakaoimaliza ni wana Kongo, wa Kongo wenyewe ndio watakaoimaliza. Wao wanajua mambo mengi, mambo mengi. Oh, mara ukabila, mara huyu Mtusi, mara Mhutu, mara vitu gani za wao wanajua mambo mengi wanayojua, wanayofahamu. Lakini nadhani kuna haja sasa Umoja wa Mataifa ya Kiafrika, Umoja wa Afrika kuchunguza mambo haya vizuri. Hii vita yao inaweza ikawa na mambo ambayo yamefichika, wanayoyajua wao zaidi. Sasa bila kuingilia kati na kutafiti sana, kajikuta watu wanalaumiwa, naona wanafungiwa misaada kama unavyosikia, naona fungiwa ufadhili na mataifa mbalimbali, wanatengwa na mataifa mbalimbali. Kumbe ikawa kuna aina fulani ya niite uonevu kwa njia moja au nyingine. Ninaposema hivi unielewe, mimi siko upande wowote kwamba niko upande wa huyu, upande wa huyu, upande wa huyu, hapana. Najaribisha kupima haya mambo katika mzani wa kiroho, mzani wa kiroho, mzani wa kiroho, nikijua kwamba yeyote anaweza akawa na haki, yeyote anaweza akawa na haki. Naona yeyote anaweza akawa na haki anapokuwa amesikilizwa, anapokuwa amepresent, amewasilisha hoja zake. Sasa ikitokea huyu hajawasilisha haki zake, basi hajaongea anachokitaka, basi kama hivi unavyoona kwamba hawakwenda kwenye mkutano, basi ni rahisi kupata picha kwamba hawa watu basi wanalao jambo. Ni rahisi kupata picha hiyo kwamba wanalao jambo, kwa nini hawakwenda kwenye mkutano? Kama walikuwa wanataka suluhu, kama wanataka amani, kwa nini hawakwenda? Basi mtu anaweza kusema hawakwenda kwa sababu wanataka waendelee kufanya vurugu zao wanazozifanya. Kumbe yawezekana sivyo. Kwa hiyo mimi nahitimisha kwamba Umoja wa Nchi za Uhuru za Kiafrika wanahitaji kuingilia kati. Bila shaka wanayaona na naamini watayafanya mambo haya. Matatizo ya Afrika watayamaliza Waafrika wenyewe wakati mwingine. Matatizo ya Kongo watayamaliza watu wa Kongo kwa msaada mdogo wa kutoka nje, kama ninavyosema Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika wanaweza kuingilia kati, lakini asilimia kubwa matatizo ya Afrika watayamaliza Waafrika, matatizo ya Kongo watayamaliza Kongo. Lakini pia ni watie moyo wanaoendelea kupambana kwa ajili ya taifa lao la Kongo. Asante, niwatakie siku njema. Asante.